Hello, karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu inayoitwa ICT Kozi. Jina langu naitwa Samgagi. Tutakuwa pamoja katika tutorial mbalimbali za practical zinazohusu ICT. Pia katika chaneli hii nipo na mwenzangu Samedi ambaye mtakuwa naye katika presentation mbalimbali za ICT Kozi. Usisahau kusubscribe na kulike chaneli yetu ili uweze kupata tutorial nzuri zijazo. Kwa maoni au shauri, tuwasiliane kupitia contact zetu ambazo ni ibrahimuali635@gmail.com na suleimanhemedi@gmail.com. Katika practical iliyopita tulijifunza jinsi ya kuondoa virus sugu kwenye flash zetu au memory card kwa kutumia command prompt. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuandaa matokeo ya wanafunzi kwa kutumia Microsoft Excel. Lengo la kuandaa practical hii ni kusaidia walimu katika uandaaji wa matokeo ya wanafunzi wao kwa urahisi kuliko mfumo wa kutumia Jamvi huwa unachukua muda. Kama tunavyoona Microsoft Excel yetu inavyoonyesha hapa katika screen yetu, kama tunavyoiona tumesha type hapa, tumeandika namba, maana ta represent idadi ya namba, idadi ya hawa wanafunzi, majina yao na masomo haya tisa ambayo yameandikwa hapo. Sasa twende tukaone jinsi gani tutapata jumla hizi maksi kwa wanafunzi. Zipo njia tofauti tofauti za kupata jumla hizi maksi au total. Unaweza ukatumia keyboard ambayo utaanza iko sign, then utaandika neno sum, utaandika neno sum, utaweka bracket, utaangalia somo lako la kwanza umeanzia kuandika kwenye kolamu ipi, ambayo unaangalia hizi herufi, unaangalia hizi herufi na hizi namba hizi za huku, ambayo hii inasoma mwanafunzi wetu wa kwanza tumeandika huyu Sadiki Ramadhani anasomeka namba 2, lakini somo letu la kwanza ambalo ni Basic Mathematics liko kwenye C, kwa hiyo itakuwa ni C2. Ndipo somo letu lilipoanzia. Je, somo letu la mwisho limeishia kwenye herufi gani? Herufi K, na maana itapia tutasema ni K2. Kwa hiyo tutaweka hizi semicolon ambayo tutasema kwamba ina maana hii tukiweka hii semicolon tumecommand computer ianzie C2 up to K2. Tukija tukitype K2 automatically unaiona computer tayari imesha highlight hii distance kutoka C2 up to K2. Basi ukishamaliza hapo unafunga mabano then una press enter na kuletea total ya hizi marks zote kama tunavyoziona. Pia vile vile njia nyingine unaweza ukatumia hii auto sum. Auto sum pia ni njia moja pia nayo nzuri. Unaikliki kama ilivyo, then unakuja kwenye hili neno sum, ukisha click inakuja yenyewe, inakuja automatically highlight kutoka C2 up to K2, then uta press enter, itakuletea jumla hizi marks. Then baada ya hapo hii kasa kama unaiona ukihamisha hapa inaonyesha hivi, ukipeleka hapa hivi inaonyesha hivi. Sasa ukileta hapa inaonyesha hii alama kama jumlisha. Sasa hii unaikamata kwa left click then unaidrag kwenda hadi pale ulipoishia wanafunzi wako. Kisha drag kama hivyo, unaona automatically tayari imeshafanyaje? Imeshajiadi hizi marks za wanafunzi wengine moja kwa moja. Hiyo ni rahisi sana na haichukui muda. Hivyo tunaenda kuangalia jinsi gani tutapata average. Average nayo ni kama kwenye total, pia unaweza ukatumia keyboard, pia vile vile unaweza ukatumia hii auto sum, ukaja neno average ukakliki. Lakini sasa unapotumia hii auto sum, una maana ukija kwenye neno average hapa, natakiwa tuwe makini kwamba hii yenyewe automatically ime highlight C2 hadi L2. Kwa L2 ambayo hatuitaki hii L2 imewakilisha total.
Unaona? Kwa hiyo tunachotakiwa sisi hapa tuishie K2. Kwa hiyo tutakuja tutaedit hapa, tutaifuta hii KL tutaingiza herufi K. Unaona automatically imeshahama hapa. Then baada ya hapo tuna press enter. Itatutafutia nini? Itatutafutia huo wastani. Then unakamata kama ulivyokamata kwenye hapo, then una drag na kuletea hadi hapa. Hapo unakuwa tayari umeshapata average ya hizo marks. Mfumo huu ni rahisi na hauchukui muda. Kwa leo naomba tuishie hapa, ila usikose kufuatilia darasa lijalo, tutaona jinsi ya kuweka grade, yani daraja na nafasi zao za hawa wanafunzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe video hii na kulike. Asanteni kwa usikivu wenu.